I don't want peace.
Problem always.
Ah, wanakutana na wenzao.
Utakutana na wazee wa virungu, by the way, wako wanafanya kazi nzuri sana. And all in all tulikuwa tuko live kwenye YouTube channel yetu wakati DJ Omi anayachapa hayo majambo ya vina mezani. Wakati huo tulikuwa tuko live pia kupitia Crown TV. Kwa hiyo Wanyamwezi ambao wao ofisi zao zinaruhusu kutizama TV na wana vingamuzi vya Azam, wao wana enjoy tu, hawana shida wala nini.
Si ndio?
Washikaji zetu ambao wako kwenye daladala, taarifa zilikuwa zinanijia kwamba madereva wanaambia, yani wewe utakaposhukia ndo hapo hapo nauli imetimia. Kwa hiyo utakapoamua kiro safi kabisa, waendelee kusikiliza 92.1 wakati wa kuitazama Crown TV 4:15, alafu Kinyamwezi kabisa tuna ball.
Yeah.
Wanetu hapa.
MEX CORTEZ tunaye mbele ya macho yangu, namtazama hapa. Ukimwona unaiona hip hop, unaona michano, unaona maandishi, unaona ufundi. Mara zote nimekuwa nikisema ukichagua kufanya hip hop, kichwa chako inabidi kiwe vizuri kweli kweli, kwa sababu ni muziki ambao unahitaji kufikiria sana, kuandika nje ya box, kuileta mada, kuichezea, kucheza na maneno, tofauti na uimbaji. Uimbaji unaweza kurudia rudia mashairi, mistari ikajirudia kidogo, bridge ikapita pale, lakini kwenye hip hop, hey, bazi timie mzee wangu, hatari sana. Okay, kuna msanii mmoja aliwahi kusema kwamba aliacha kufanya hip hop kutokana na ugumu unaozungumza, akaamua kurudi kwenye kuimba kwa sababu kuna urahisi fulani hivi kwenye kuandika, lakini pia kuandaa mashairi na kila kitu. Ni kweli hip hop ni ngumu hivyo ama amekosa tu kipaji?
Ili ukiingia kwenye hip hop unatakiwa tayari uwe ushafanya research yako. Watu gani umewasikiliza, watu gani wamekuinspire. Uwezo ukawa umepata inspiration kutoka kwa labda waimbaji afu ghafla tu ukarukia fani ya hip hop, inaweza kakutesa. Kwa sababu kama ulivyosema waimbaji hawazingatii sometimes hata kwenye swala la kurhyme, swala la sijui kucheza na maneno, wengi wanaangalia melody.
Oh yeah.
Umeona, lakini huku unatakiwa uwe unazingatia vitu vingi sana kujaribu kukamilisha ujumbe wako.
Unatakiwa always uwe hip hop ili uweze kufanya, kwa sababu kama huyo mwimbaji alafu akaamua kuhamia kwenye hip hop lazima itamshinda.
Lazima awe na experience kidogo ya background yake iwe na sehemu moja iwe hip hop. Kama Tory Lanez kwa mfano. Tory Lanez anaimba sana, lakini ukimleta kwenye michano ni balaa pia, kwa sababu ndo alikuwa anafanyaga zamani.
Kwa hiyo ndio kusema ni rahisi mtu wa kuimba. Okay, ni rahisi mtu wa hip hop kuimba kuliko mtu wa kuimba kufanya hip hop.
Rahisi kwa kabisa. Kabisa. Hiyo 100%.
I say. Mbaya sana.
Kwa hiyo
Ha?
yawezekana Busy Babylon alianza kwenye alikuwa na rap akaja kuimba akarudi tena kwenye kurap.
Ndio maana ananyanyasa, anawanyanyasa, anaamua anachokitaka. Wewe ananyumbulika bro.
Kwamba bwana mnataka nini nyinyi?
Kweli.
Mnataka bidhaa gani niwaletee?
Umetoka kwenye ugumu kidogo na kurudi.
Na
Kuna nadharia ya freestyle kwenye hip hop, kitu ambacho pia ni cha ziada cha mwana hip hop.
Ndio.
Maana yake ni kwamba yule mwimbaji anavouona ugumu wa kufanya hip hop, na kumbe mwana hip hop anauona ugumu wa kufanya freestyle. Ni kama kuna hatua moja unapanda nyingine ukiingia kwenye ulimwengu wa hip hop. Unaamini vipi kwenye freestyle? Ni kitu ambacho ukiwa tu mwana hip hop ni lazima uwe unafanya freestyle, ama ni aibu fulani hivi kuwa mwana hip hop na hauwezi ku freestyle?
Hapana, kujua ku freestyle sio lazima kwa maana hip hop, lakini ni kitu ambacho ni kizuri ukiwa nacho extra. Yaani ni kitu extra ukiwa nacho ni kizuri sana, kitakusaidia kwenye sehemu nyingi sana. Kwa mfano upo kwenye interview alafu verse zote ulizochana umesahau. Na mimi inanitokeaga sana hiyo. Umeona, naanza kusema okay, let me freestyle, nipe neno lolote tutembee nayo. Ushanielewa? Kwa hiyo freestyle ni kitu ambacho unatakiwa uifanyie mazoezi na pia uipende. Kama una force afu inakukataa, achana nayo. Wewe endelea na uandishi wako.
Kwenye kuipenda nimeielewa zaidi.
Lazima uipende.
Umesikia Travel anasema kwamba mwanzoni alituambia hip hop lazima kichwa kitulie, uandike sana. Lakini tunaelezwa kuna hit song nyingi za hip hop miaka fulani zilipatikana kwa mizuka ya studio. Hii ni kama inakinzana na maneno yako kwamba hip hop inakutaka utulivu, inataka uwe umetulia, uandike vitu vimenyooka. Lakini tunaambiwa kuna magoma kibao, mtu kama Abab Mangwea unaambia bana, hii kimya kimya hii haikuchorwa, hii watu waliingia tu na kuandika. Wale walikuwa wanajua sana ama nini yani?
Unajua wana hip hop tunatofautiana. Kwa mfano Jay-Z, Lil Wayne wale pale hawaandikagi mistari. Wakifika studio Kuna kitu inaitwa punching in. Wana punch in mistari miwili, wanakaa tena wanafikiria, wana punch in mistari miwili, mwingine ana punch in mistari minne minne. Nimesikia hata Mwana FA hiyo ndo style yake ya kurekodi pia.
Na ndio FA anaandika mistari miwili miwili.
Yeah. Miwili miwili mpaka inakamilika. Umeona? Kwa hiyo kama ulivyosema, Mangwea alikuwa anafanya hivyo pia. Lakini pia hiyo tayari ameshaandika kichwani ujue. Ni kwamba tu hajatumia karatasi. Ushanaelewa? Mimi naandika mistari kwenye simu, sijawahi kuandika kwenye karatasi. Kwa hiyo kila mtu ana staili yake namna ya kuandika mistari yake. Na kuandika kwenye kichwa inasaidia sana kwa sababu ukishaiandika ni ngumu sana kuisahau hiyo verse.
Imekaa hiyo kuliko kutoka kwenye simu kuweka kwenye kichwa.
Inabidi uipitie pitie mpaka yani unakariri kama
Mimi mmenifurahisha wakati mnazungumza kuhusiana na hip hop kwa kiundani na nini na nini. Nikawa na mwaza Max hapa, kuna muda tunakutana sana sehemu zetu za bata na nini kinyamwezi kabisa, lakini nimekumbuka wakati Dullah umezungumza kuhusiana na watu zamani kama kina Ngwea, au tunasema wao walikuwa wanajua sana au ni nini, lakini ameweka kitu kwa maana ya hiyo punching in kwa baadhi ya wasanii. Lakini sasa Dullah, kinachonishangaza mimi ni kuona sasa hivi tunaona hip hop wengi wanafanya kama kina Max yao hapa, kina nani kina nani, lakini ukija ukaangalia kwenye chat hata kwa mapenzi ya watu ukaambiwa kutajie hits za ngoma bora za hip hop, watu wanataja ngoma bora za hip hop hits za zamani, tunashindwa kutaja za hichi kizazi. Kuna nini hapa katikati?
Mimi
Kitaalam. Nasema kitaalam, shida ni nini? Kwa maoni yako lakini.
nafikiri kwa maoni yangu ni kwamba kila mtu ana invest anavyo invest yeye.
Yeah.
Unajua kila msanii akiona nyimbo yake hii hata kama ni mbaya anaweza kaeka milioni 5 yake kwenye streaming tu, kila mtu akasikiliza. We ile yule jamaa yule Big Shaq alivyotoa skiri pap pap pap, hata ieleweki, lakini klabu kipo hiyo watu wanaruka. Nyimbo haina hata maana. 2 + 2 is 4 sijui nini. Lakini mwamba kati ya hela mule. Unaelewa kuona yani kujulikana kwa nyimbo kuwa hit ni investment namna unavyoitangaza kwa watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia zamani wale walitia investment waliweka hela nyingi sana
Inaweza sasa zamani walikuwa hawana teknolojia, kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi. Wanaweza kaandaa show, wakakutanisha watu, wakazindua nyimbo. Au wakafanya show, wakasema bwana nyimbo yetu mpya leo inatoka, haya sikilizeni mnaonaje? Wanaruka nayo siku hiyo hiyo. Yani
Na mimi naweza kuongezea kwa Max hapo ni kwamba nahisi pia hata zamani ilikuwa una haso kuupata wimbo.
Yes.
Kwa ile pia inabakiza memory.
Exactly.
Sasa hivi ukiingia tu umekutana nayo hapo, watu wameshashare malinki manini.
Nyimbo kibao za kuchagua.
Ila kipindi kile ilikuwa inabidi ufanye jambo kwelikweli mpaka usikilize wimbo, either usikilize redio, muda ambao utachezwa muziki,
Ni kweli, ni upate ya.
Okay.
ama utoke uende town kutafuta tape. Yaani kuna namna fulani lazima uweke juhudi yako, kwa ile inaleta love, ule muziki unabaki ndani yako.
Yes. Kabisa. Sure.
Kwa hiyo tunasema mambo yamekuwa rahisi rahisi kidogo.
Hasa hapo nina kitu kingine hapo, na jambo moja la mwisho.
Tupo kwa ajili yako, leta. Nikujibu.
Jambo langu linasema wakati kumetokea ule mzozo wa haikuwa mzozo by the way, ilikuwa ni contradiction ya kawaida kuchangamsha game na nini ya Khaligraph Jones na rappers wa Tanzania, akatoa ile freestyle ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Alichana mule sana sana, lakini baadaye akasema kuna kina rapper anaitwa kina MEX Cortez na nini na nini, hao wanaweza kufanya. Natamani kujua uliichukulia ile kwenye take ya kwamba nao rap game ya Bongo niko nayo mimi, alafu unaweza nikafanya, na ndio maana ilitokea mkafanya pia freestyle nyingine na Khaligraph.
Ndio, kwa sababu Khaligraph ni mtu ambaye alini notice muda sana tangia 2019 2020. So kunitaja vile ni kwamba ameangalia kote akaona, bwana huyu jamaa bwana ndo anafaa kuwakilisha taifa. Ushanielewa? Ni mtu ambaye yani hafai tu kuwepo ndani ya nchi, anatakiwa atoke nje ya nchi awakilishe taifa lake. Kwa hiyo mimi nimepokea vizuri hiyo line kwa sababu kwanza hajanidis, amesema kwamba kuna rapper anaitwa Max, sio akifanyaje itakuwa fresh, kitu kama hicho. So na yeye mwenyewe ameichangamsha game ya hip hop. Sio kwamba ametudis, amesema bwana iko wapi yule mzuko tuliozoea sisi kipindi kile. Ndicho ndo alichokuwa anasema. Kwa ni
So far sasa hivi game ya hip hop Bongo uko nayo wewe?
mimi ni mmoja wapo ambao na jukumu la kulishikilia na la kulipeleka juu zaidi. Kwa sababu sasa hivi wapo wengi sana. Kuna Fresh Boys wanakuja vizuri.
Yeah.
Umeona kuna I mean Rapture alikuwepo, lakini of course alikuja baada ya wave yetu sisi, lakini wapo wengi sana kina Rapture, kina of course Country Wizzy yupo kwenye generation zote mpaka generation hii nao bado anasikika, unanielewa? Watu kama J Mo wapo zamani na sasa hivi ukitoa ngoma pia inaenda, unanielewa? So nafikiri kinachohitajika sasa hivi ili hip hop isikike zaidi, tuendelee ku flood the market na mizigo mingi. Yani sio tu mtu anatoa nyimbo yake alafu mwingine anamsikilizia, ngoja tumsikilizie nyimbo yake iende kwanza alafu na mimi nitoe.
Yani tuwe kama hao Bongo Flava wanapokuwa, huyu kadondosha leo, kesho huyu, kesho kutwa huyu huyu, ili hata raia wanakuwa yani hawawezi kukwepa ngoma yako hata moja.
Oh yeah.
Kwa maana yake wanaona kabisa mbona hip hop iko inafanya vizuri. So nafikiri tunahitaji product ya kutosha kwenye market.
Oh yeah. Vina mezani ni we don't want peace, no problem.
Basi we don't want peace.
Vina ni time yake, viwekwe mezani. And mimi nitamchagua Driller kwa sababu yeye sio muongeaji sana.
Yeba.
So Driller ataanzia hapo, alafu au anataka kusema nini?
Sema Driller sio rapper sana.
Okay.
Alifanya chorus ya ile nyimbo lakini alikuaga sasa maamuzi yake.
Ukisikia walete.
Uliondoka, kwa nini ulihama upande mwenzangu?
Kama alivyosema brother hapana Max kwamba yeah, kama alivyosema brother na Max kwamba hip hop na yani kutoka kwenye hip hop, hip hop ni mziki mzuri na consciousness na kila kitu. So mimi nilianza hip hop mwanzoni kabisa, kipindi nakutana na Max nilikuwa nafanya hip hop na wengi wananijua sana nini nini kadha na kadha, lakini baadaye mziki wenye biashara, unajua commercial nasema zile kina AY, mziki wa biashara nikaona ni mziki wa kuimba. So ikabidi niache kufanya hip hop nianze kujitafuta. Na kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu mimi tayari nilikuwa ni rapper mzuri, naandika, nilikuwa na freestyle na mix na Max mara nyingi sana, lakini niliamua kuswitch kutokana na aina ya mziki ambao unalipa.
Miaka mingapi umeswitch sasa?
Naam?
Mpaka sasa ni miaka mingapi toka umeswitch?
Nyingi kuanzia mwaka 2012 nadhani.
Ah, Driller atakuwa amesahau mistari.
Hiyo switch yenyewe ishang'olewa sasa hizi hatari.
Yaani hata tukisema tunaitafuta tuipate.
Yaani waya zishakatwa, nataka kurudisha huko iwezekana.
Lakini miwili mitatu sio vana nyunyiza kidogo.
Sio mbaya.
Yeah.
Tunaleta matatizo sasa hivi kutoka kwa Max.
Yeah.
Unaamini kwenye msanii wa hip hop ama mwana hip hop kuandikiwa ni sahihi?
Msanii bora wa hip hop haandikiwi.
Alright, imeisha hiyo, tuondoke. Lilomleta hapa MEX Cortez ni Problem. Hii ni project ambayo inamshirikisha Country Boy pia ndani yake. Driller ameua kwenye chorus ya hii ngoma. Tunaweza kuona hip hop bila kiitikio?
Tunaweza. Kuna watu wengine huwa wana rap mwanzo mwisho.
Hakuna misingi hiyo eh?
Kunaga hiyo formula.
Oh yeah. Tuambie kidogo kuhusu project tukaisikiliza kakaangu.
Okay, project inaitwa Problems, lakini watu wasichukulie kwamba ile I don't want peace problems, yani kwamba yani hatutaki amani, hapana. Yani ile kwa lengo la jicho la kuleta kuchangamka kwa hip hop. Umeona he? Kwa hiyo mwaka tunaanza na fujo tunasema. Hata Country Wizzy juzi alicomment akasema bwana, huu mwaka nimeanza na fujo kwa sababu hata mwenyewe alivyochana mule, yani tofauti na alivyokuwa anachana last year. Kwa hiyo kama vile kitu kipya, nguvu mpya, tumekuja na hasira kidogo kwamba bwana sasa hivi hip hop inabidi tuweke nguvu ya ziada kidogo. Kwa hiyo ndio maana tumeita ngoma Problems. Ngoma verse ya Country Wizzy aliiwekea studio ya Pluto, mimi niliweka verse yangu 41 Records, beat ame produce Pronto Junior, kwenye chorus yuko Driller Mnyamwezi. Kwa hiyo tumepata ngoma kali sana, kwa hiyo watu wasikilize, video pia imetoka, ipo YouTube. So yeah, let's go.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.